Hata kutapika kwa sababu gani? Hawa watu wamenifanya vibaya sana. Misimu yote ambayo iliyopita wamenifunga mara tano mfululizo. Ni miongoni mwa kisasi ambacho nilikuwa nacho katika maisha yangu. Nina kisasi kikubwa sana. Na ndio maana msimu huu umeanza nikasema najiita Malaika Soa.
Bwana anaitwa Malaika Soa. Ukiangalia hichi kinywele hichi ana upakome ana usoa. Kazi ipo.
Wewe mwandishi wa habari, wewe mtu wa Yanga Afrika nini wewe?
Mimi sio asi, nimeona.
Hapana, Soa naye pia amepiga bleach kama yangu. Na ndio maana nimepiga bleach ya Soa. Lakini pia nimepiga staili ya Soa. Sasa ukipenda Naitwa Malaika Soa.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ni Malaika? Malaika Soa.
Marhaba.
Mtu ambaye akiwa langoni ni mkatili kweli kweli.
Haijawahi kutokea katika nchi hii. Amecheza msimu uliopita mechi 17 lakini amefunga magoli 15. Niambie ndugu mchambuzi na pia mwandishi wa habari na Mtanzania yote niambie mchezaji gani ambaye alishafanya matusi kama hayo?
Mchezaji gani?
Alishawahi kufanya matusi kama hayo.
Mayele.
Mayele alifunga magoli kama hayo? Au niambie mechi 17 magoli 15 Mayele yupi msimu huu alifanya hivyo? Cheka sana kwa dharau.
Bwana, naona hapo umefika mapema zaidi leo hii na kiu yako kubwa nimeshaona bwana Malaika, kumbe Malaika Soa nia na madhumuni leo kuja kumuona Ngariba Soa.
Malaba, Ngariba sio Soa. Soa yeye Soa maana yake ni maji. Maji ya mtu ambaye anakimbia na miminika. Maana chochote mbele kipita kinazoa.
Ndio.
Maana kaitwa Soa. Sio maana nzuri eh? Hiyo ndio tafsiri ya Soa. Soa maana yake ni kuzoa. Chochote kicho mbele ya Soa anazoa. Haoni mpira yeye Soa akibaki na kipa lazima mshenyente.
Na Diarra kashachenyetwa.
Na Diarra sio mara moja, ameshamshenyeta sana. Kwa hiyo anataka aendelee kumshenyeta msimu huu. Tarehe 16 amesema Soa lazima atamshenyeta. Lakini wamemfanyia firigisu.
Amemfanyia firigisu mwenyewe aliingia kwenye 18.
Lakini
kaingia kwenye 18 za wauni.
Haviingiliani kwa sababu huu sawa, hii ni mechi ya Ngao Jamii.
Ndio.
Sawa, ile ni mechi ya CRDB. Wapi na wapi?
Sheria si zile zile.
Sheria zile zile. Basi msimu na pia ukianza.
Kwa lawama zimeanza mapema kabla ya ligi.
Sio lawama.
Mbona mnaanza gumu mapema?
Maana yake ni moja kwamba tunamtoa Soa, lakini tukimtoa Soa tuna watu hao nikutajia usikie.
Mwalimu.
Mwalimu sio mwalimu, sema ni Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Lakini pia tuna Tension Mkuru.
Alikuwepo hapa hapa.
Aliwafanyaje?
Alikuwepo hapa hapa.
Alienda wapi yule?
Sisi alikuwepo hapa hapa.
Sasa narudia kusema tumeona ubora Selemani Mwalimu, tumeona ubora Dese Mukwala, tumeona ubora wa Mahema, tumeona ubora wa Kante, tumeona ubora wa Nabi Kamara. Si umenielewa? Tumeona ubora wa Mlingo.
Ndio.
Tumeona ubora Ngariba Mpanzu. Asiogopa mikojo na haja ndogo.
Ndio.
Si umenielewa?
Kuna Ngariba anaogopa mkojo?
Haogopi mikojo Ngariba. Si umenielewa vizuri? Lakini pia tunaona kule pembeni kule yule ambaye miaka yote wanamfahamu anaitwa Kibu Kibu Kibu. Kazi yake yeye ni kufanyaje? Ni kukatakata.
Nikusaidie mkandaji.
Marhaba. Sasa narudia kusema Malaika Soa. Miongoni mwa misimu ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu sana ni msimu wa 2025, msimu huu.
Nikukumbushe wakati tupo hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Day iliyopita, ulisema ni msimu huu ambao unakwenda kwa msimu bora zaidi, mkakosa kikombe. Unaweka ahadi nyingine tena kwamba huu ndio unakwenda kwa msimu bora, Malaika Soa, na ukibadilisha na jina, umepita serikalini kubadilisha hilo jina?
Sio serikalini. Hapa nikiongea tu kamanda wetu ambao wa Dar es Salaam hii anaitwa Jumanne Mlilo. Ninapoongea tu anajua kwa nini namaanisha hivyo. Jumanne Mlilo mwenyewe pia amepitisha mimi kuitwa Malaika Soa. Lakini ndugu mwandishi habari, mimi naweka ahadi juu ya tarehe 16.
Ndio. Twende.
Msimu huu Simba hasipomshenyeta na Yanga Afrika akitoa sare, yani hatoe tu sare. Kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, karanga mbichi tulizokula na vumbi la mkongo ambao tumepaka kwa ajili ya kichwa ambacho yeye amekihitaji, amekiomba mwenyewe na sisi tumemwandalia, tutampatia.
Kwa hiyo, mbona kama unakuja na state tofauti ya kupiga kichwani?
ila Wamesema watapiga kichwani? Hawajasema kichwa kipi.
Kichwa kipi?
Tumwandalia.
Kwa hiyo kwa sababu wanapiga kichwani ndio uchukue karanga na mkongo.
Marhaba.
Mbona unawatisha?
Asiwatishi. Hata wao walivyosema wanapiga kichwani. Mbona hajamaanisha?
Labda kwenye upala.
Upala upi huo?
Mimi nimesema ndo kwenye upala.
Marhaba, wewe una akili sana. Na ndio maana nimesema mwandishi habari, tarehe 16 Yanga Africa hakitoa sare, ni Malaika Soa rasmi kabisa. Naomba hiyo tarehe 16 nahamia Yanga Africa.
Kuna Shabalala kule.
Shabalala yeye tunafahamu yeye ni msaliti, alikuwa Simba mia mia kule na sasa Shabalala ni mzee.
Kwa Shabalala mzee.
Shabalala Ana miaka sasa.
Hivi Shabalala miaka mingapi yule? Wewe ndio mchezaji wako yule. Shabalala tuambie ukweli ana miaka mingapi?
Ana miaka 38.
Shabalala.
Yes.
Imeongezeka ilivyokuwa Yanga eh?
Ana miaka 38 na ndio maana ulimuona kwamba akifungisha anatoa macho kama na mlango. Kumbe alikuwa ni mnafiki. Unajua katika dunia kuna machozi aina tatu. Chozi la kwanza la unafiki, chozi la pili la maumivu, chozi la tatu la uongo. Kwa hiyo yule alikuwa na chozi la unafiki, alikuwa na chozi la uongo, alikuwa analia, kumbe alikuwa alia, alikuwa anatung'onga. Yeye ndo alikuwa msaliti kwenye klabu ya Simba.
Unazungumzia tarehe 16 Dar es Salaam Young African wana mchezaji anaolipwa pesa nyingi sana kwa wazao wa Tanzania, Clement Walidi Mzize. Umhofii hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa ligi dakika za jioni anawakanda goli la pili na mnakikosa kikombe mkikitazama katika uwanja wa Mkapa. Hilo huna hofu nalo?
Siwezi kuwa na hofu na Clement Mzize kwa sababu za msingi. Tunamfahamu vizuri ubora wake na aina yake ya uchezaji, wachezaji na kocha Fadlu msimu uliopita kamuona namna anavyocheza na wapi anajivunia, wapi ajivunii, udhaifu wake uko wapi, na ndio maana nasema kwamba msimu huu ni msimu wa Fadlu. Waandishi wa habari mtanioji we, ila tu niwaambie huu msimu ni msimu wa mnyama Simba Sports Club. Mtu yoyote wa Simba ukimwona mshabiki wa Simba afya yake mgogoro, huyo atakuwa na chembe chembe na hiyo klabu ya Yanga Africa.
Mwenye afya mgogoro.
Narudia kusema mtu yoyote msimu huu unaanza tarehe 16. Leo tunaweka shamla shamla rasha rasha. Tarehe 16 tunaanza kuwashenyenta. Ukimwona mshabiki wa Simba afya yake mgogoro, huyo anatakiwa achunguzwe, atakuwa na unyevunyevu na Yanga Africa.
Bwana mtu hivi siri. Kocha wa Yanga tangia amefika acheki. Ambie bwana mama mtafute Malaika niambie bwana Malaika kwa sababu anaona, anafanya maombi. Mwamba kania cheki yule.
Ni asili yake. Mwenye asili hawezi kuacha asili. Hawezi kucheka kwa sababu hajiamini. Kocha yote ambaye asiojiamini hawezi kucheka. Anachekaje na kati anajua? Anajua kwamba huku Simba kuna balaa. Yeye tumeona juzi wamesema kwamba wametumia nyegeresha, lakini yule kocha nyegeresha eti wamesema kwamba atacheka tarehe 16.
Wametumia
Mimi niwaambie ukweli. Namwambia na yule aliyosema Ally Kamwe msemaji wao Simuogopi.
Ally Kamwe. Mbona kama unamuogopa? Mbona uko unahofia kumtaja?
Yule aliyosema Ally Kamwe, ninampa taarifa hii.
Nani?
Yule kocha wao akila Christmas Ally Kamwe tarehe 16 mimi nafika hapa, nakuja hapa na mke wangu. Mke wangu ni mzuri, mke wake Ally Kamwe hamfikii mke wangu mimi. Rasmi tarehe 16 yule kocha akila Christmas na mkabidhi mke Ally Kamwe, mke wangu mimi.
Yaani kwamba ile chombo ya Ally Kamwe aiweke pembeni achukue mkeo.
Mke wake Mke wake Ally Kamwe wa kawaida, mke wake Ally Kamwe.
Bwana wewe mke wako mahali. Mahali.
Mke wangu mimi ni mzuri kuanzia sura. Sawa. Marhaba.
Nimefika baby.
Eh?
No problem. Huyu ndo mume wangu la Azizi.
Kwa huyu.
Ubaya ubwela.
Sasa umeona, ngoja.
Ngoja kwanza, mambo sio mengi. Ally Kamwe tarehe 16 mbali. Nipe mimi niondoke naye.
Ally Kamwe anataka kichwa.
Sio wewe.
Sisi tunampa
Nipe mimi niondoke naye.
Ally Kamwe yeye tunampa taarifa tarehe 16 na huyo kocha wao. Ukimwona kocha acheki huyo anaruka mdomo.
Baby, mimi na Ally Kamwe nampa kichwa tu.
Simwambie. Si ndio hivyo?
Ametaka kichwa.
Wewe una Kichwa gani unampa?
Nampa kichwa. Anachotaka tunampa.
Hicho kichwa.
Tuna viwili, anachotaka tunampa.
Una vichwa viwili?
Vichwa viwili. Anachotaka tunampa. Bibi yangu ana vichwa viwili. Anachotaka tunampa.
Tunampa tu.
Sasa huyu ngoja kwanza. Huyu kasema tarehe 16 mkimfunga sawa,
Namkabidhi Ally Kamwe.
Wewe unakuwa chuma ya Ally Kamwe.
Yaani Hiyo
Hamna shida. Mimi niko lazi.
Mishindo ya mpale utaiweza?
Safari hii tunajua ubaya ubwela part 2. Sawa eh? Safari hii tunajua nini? Ubaya ubaya part 2. Wao sio wametaka kichwa. Bibi yangu ana vichwa viwili.
Ndio.
Tunampa kimoja anachokitaka yeye.
Na karanga My dear.
Kuna shida? Eh?
My dear.
Yes, baby.
Na umesikia? Na tayari karanga mbichi nimetafuna kilo moja leo.
Tangu wiki nzima bibi wangu anapiga kirusi kimoja sana.
Sawa. Lakini vumbi lile, lile vumbi lile. Lile vumbi tulikuwa nilikuwa namwagia.
Vumbi lipi alikuwa anamwagia wapi kwani?
Mke wangu amenimwagia lile vumbi. Kanimwagia vumbi. Si vumbi la mkongo.
Lile vumbi alinimwagia mimi nikamwambia muhifadhie Ally Kamwe. Si anataka kichwa.
Anataka kichwa.
Ndio.
Tutampa.
Kwa hiyo sasa hivi chakula huyu wali kabisa amemhifadhia Ally Kamwe.
Nimehifadhia Ally Kamwe. Tumemhifadhia.
Mtoto akipae lazima anenepe.
Marhaba.
Eh?
Si ametaka.
Sasa ngoja, una timu?
Timu ninayo. Yaani safari hii waombe maji. Safari hii watafute maji yalipo. Mwanzo mwisho kwanza ninaanza tarehe 16. Sawa? Ngao ya jamii.
Ndio siku
Ngao ya jamii ikianza, Ikishaisha pale lazima nimpige 2-0.
Sasa nyewe kila siku mnagawa utamu na baba yake Ally Kamwe ashasema
utamu, wale si wanatuzidi tu kwa sababu sasa hivi tuna mafisadi. Wale chao wengi tushawatoa sasa hivi. Ila safari hii maumivu yabakie kwao.
Kwa sasa hivi kutoa utamu mmegoma.
Safari hii hatutaki, tunawapa sisi kichwa.
Mara tano.
Tunawapa sisi kichwa.
Kwanza tuseme utamu umegeuka.
Umegeuka. Tunawapa sisi kichwa.
Utamu umegeuka.
Baby, tunawapa sisi kichwa.